A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati huu na saa hii, hebu twende tukajifunze somo ambalo linasema soma dua hii kupata uongozi, uchamungu na utajiri. Allahu akbar, raha iliyoje! Unakwenda kuwa tajiri alafu mcha Mungu, alafu kiongozi, alafu mcha Mungu. Maana yake ukiwa mcha Mungu utawaongoza watu kwa mahaba ya uchamungu, utakuwa uchamungu wako utawaongoza watu vizuri. Lakini kadhalika pia una uchamungu alafu una utajiri, utasaidia sana watu, kwa sababu utapenda watu na utapenda kusaidia watu. Insha Allah, hii ni dua ambayo inatoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye aliyetuletea dua hii. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja kabla ya jambo lolote. Kwanza kabisa, naomba wewe ambaye hauja subscribe usiache kwenda kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu tumejikita katika hali ya kufundisha mafunzo tofauti tofauti, mafunzo mbalimbali mbali, na mafunzo mengi ya kuweza kuleta faida katika jamii. Walillahi alhamdu. Moja kwa moja naomba kila mmoja apate kufahamu ya kwamba mafunzo haya ni mafunzo ambayo tunayaleta kwenu kwa mahaba. Lengo tunataka tupate tu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatuna kingine tunachokitaka. Hata kama kuna kitu tutakipata basi sawa, tunashukuru na tunaomba tusikose chochote kilichokuwa cha kheri, tunaomba kitupate au tukipate, lakini kubwa zaidi tunalotaraji ni thawabu kutoka kwa Allah jalla fi ula. Hilo ndio kubwa ambalo binafsi nalitamani. Leo hii mimi nakaa na hangaika usiku na mchana, natengeneza vipindi, nasoma vitabu, silali naandika, kwa sababu tu ya kutafuta radhi za Mungu, nikufundishe wewe ili mimi nipate thawabu. Hivyo basi tunakuomba wewe ambaye pengine unatamani kusikiliza vipindi hivi viwe endelevu kila siku, sisi tuna kilio chetu, kilio cha wifi. Tunatamani tupate wifi, japo tuna vingi tunavitaka. Tunataka tupate kamera nzuri, tuache kurekodia simu. Tunataka tupate laptop na vifaa vyote vya kurekodia. Lakini kabla hatujayapata hayo, si vibaya kama unaweza ukatupatia wifi. Wifi inauzwa 150,000 kwa maelezo ambayo nimeelezwa, ili tuache kuhangaika hangaika kutafuta maintaneti, kuhangaika hangaika kununua bando, zinatuumiza sana. Inshallah, naamini kwa wewe ambaye umenisikia, kama una uwezo basi tutafutie wifi ili tuitumie nawe upate thawabu. La, tuma chochote kitu, una uwezo wa kutoa 50,000, 20,000, 10,000, toa ili tuungeunge zikamilike 150,000, tukachukue kifaa chetu cha maana tukifunge hapa nyumbani, tuendelee kurekodia insha Allah. Mwisho kabisa, naomba nikuombe usiache kusubscribe katika chaneli hii ili upate kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi insha Allah. Moja kwa moja sasa twende katika mafunzo yetu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hichi ambacho tunasema utakwenda kufaidika nacho kwa kiwango kikubwa. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuiradhi huyu mtu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma za Mungu na amani zimfikie, basi ametuambia ya kwamba Mtume kana yaqul, Mtume alikuwa anapenda sana kusoma dua hii, anaisoma kwa kusema, anasema nini? Yaqul Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Hivyo tu basi, khalas. Narudia tena, haya yalikuwa ni maneno ya Mtume, ilikuwa ni dua aliyekuwa akipenda sana kuifanya Mtume. Alikuwa akisema hivi: Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, walafaf walghina. Khalas. Hivyo ndivyo alivyokuwa akipenda sana Mtume kuomba dua hii. Lakini nini faida ya dua hii? Faida ya dua hii ni kwamba ukikithirisha kuisoma sana, ukapenda sana kuisoma dua hii mara kwa mara, walillahi alhamdu, na kuhakikishia basi Allah atatia taufiki, mambo yako yataanza kukaa sawa sawa. Kila baada ya swala we isome dua hii, kila ikifika muda wa swala dua hii isome, na kuhakikishia mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Ukimaliza tu kuswali ipige mara 21. Kila ukimaliza kuswali piga mara 21, na kuhakikishia mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa barabara. Mungu atakupa uongozi popote pale utakapokuwepo. Mungu atakukunjulia mipango yako, na Mungu atakupa kila lenye kheri, na Mwenyezi Mungu atakupa utajiri uliokuwa mwema tena wa halali. Sasa unasubiri kitu gani wakati Mungu kashakuwekea utaratibu wa kumwomba? Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu wakikuuliza we Mtume, basi waambie haya, fa inni qarib, mimi nipo karibu yao. Tena ukaribu wangu sio ukaribu tu, bali ujibu da'awata da'i idha da'ani, huwa ninajibu dua za wenye kuniomba wanapokuwa wameniomba. Kwa hiyo insha Allah nakuombeni, hebu tuitumie dua hii kila baada ya swala, itumie dua hii, muombe Allah jalla fi ula kila ifikapo muda wa swala, mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa safi na salama. Kila baada ya swala soma dua hii, wallahi utastafidi na utaenjoy na utafurahi mwenyewe. Mwisho kabisa, naomba nisiache kukukumbusha kitabu. Tunavyo vile vitabu ambavyo ni vitabu vya majina 30, vitabu murwa sana, ni vitabu kabambe, vimeshiba dua za kufa mtu. We kama una matatizo tatizo ya kila siku, usipate tabu, usihangaike, wacha uzembe wewe, nenda katulie katika kile kitabu, utakuja kunipa shukurani, wallahi utakuja kunishukuru. Tumia kile kitabu kwa ajili ya faida, tumia kile kitabu. Baadhi yao waliopata kile kitabu cha majina 30 wamejitangazia kabisa na udaktari kwamba mimi ninatibu kwa kutumia dua, lakini dua zenyewe anazitoa wapi? Katika kitabu kile. Sina maana kwamba ndo kina dua kuliko vitabu vingine, bali kimetengenezwa kiufundi, naweza nikasema kuliko vitabu vingi sana, kwa sababu jina moja limetafsiriwa, linapatikana kwenye aya gani ndani ya Qur'an, lakini jina hili lina idadi ya usomwaji mara ngapi, unalisoma mara ngapi, lakini ulisome siku gani, Na siku hiyo kwa muda gani, na muda huo utakapolisoma ufanye nini ili uanze kulisoma jina hili. Kila kitu kimeelekezwa. Wallahi tumetoa elimu kubwa sana katika kile kitabu. Sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Wewe ambaye unakitaka, naomba njoo katika namba zetu, utatutumia 15,000, tutakupatia kitabu kile. Pia tunazo namba za Kenya, unaweza ukatuma hata katika namba ya Kenya Safaricom kama utapenda, kama wewe upo Kenya. Inshallah vitabu hivi vinapatikana kwa anayehitaji, utatuona. Mwisho kabisa tunakumbusha, tunatamani kupata wifi. Yoyote ambaye ana uwezo wa kutupa sadaka yake ya 150,000 tupate wifi, ili mradi tuendelee kurusha vipindi vyetu kwa wepesi zaidi. Una 20,000, 30,000, 100,000, 150,000, tunakwenda kununua wifi hapo hapo na tunaileta na kila mmoja ataiona insha Allah. Mwisho kabisa nipende kusema ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia, na kuomba usiache kusubscribe ili mradi uendelee kupata vipindi vyetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.